Sheikh Abdullahi Muhammad naye ni mwalimu wa.
Nitoe shukurani kuweza kufika leo hapa kujumuika na nyinyi katika hadhara hii, hadhara ya kutukuza mambo ya Kiislamu. Na Mtume akasema, wa'azimu sha'air Allah, zitukuzeni alama za dini, na moja ni hii. Kwa hiyo nashukuru nimekuoneni wengi mko hapo, jinsi zote mbili. Nashukuru nimewakuta wanafunzi, na mimi nakwenda sehemu mbalimbali, nakuta hadhara kama hizi, nakwenda mwenzetu na watoto nawaona. Sasa hapa kwanza nashukuru kwa wale wanafunzi, kwa kweli wamesomesheka. Ukiwaona ni wadogo wadogo, lakini wamebeba vitu vizuri. Wametusomea sera hapo, wametusomea lugha, wametusomea habari ya mwaka, yote hayo kimakini kwamba wako vizuri. Naweza kuchukua, nachukua data hapa, nachukua na kukwenda huko, nasema chuo fulani kiko namna kadha. Hivi nishajua hapo kwamba chuo hiki kina hatua gani katika kusomesha, mwalimu yuko katika hatua gani, nishajua na nishaandika na kwenda nayo huko. Watoto wanasoma. Mjue kwamba mzazi ukiacha watoto kama hawa, kwa maneno ya Mtume, ukishakufa kuingia kaburini huku huna ibada utopata, huna swala tena huku duniani, kule kaburini hakuswaliwi kule, wala hakuna funga, huna sababu ndio kutokana zile zile, isipokuwa ukiacha mambo matatu kule kule utakwenda. Moja, ukiacha wala swali ya mtoto mwema. Hawa watoto, mtoto wako ukimwacha mwema, basi Mtume asema ushakufa wewe, kushazikwa miaka huko kaburini, mtoto wako huko anakufanyia mazuri, sababu zinakwenda kule. Waladan salih yadu la, wanakuombea dua. Sasa mtoto kama hakusoma ile Qur'an yenyewe, hakusoma elimu, hana maadili ya dini, hawezi kuwa mtoto mwema. Visomo vipo duniani vinasoma chungu zima, lakini kisomo chenye kuzaa maadili mema ni kisomo cha Qur'an, kisomo cha dini. Kwa hiyo tufahamu kwamba wale watoto ulio hapa ni watakuchangieni mkishakwenda makaburini mwenu, watakuwa wao wanachangia na thawabu zako zinakuja kule. Kwa hiyo wamesoma vizuri sana, nashukuru. Pia nashukuru mahudhurio yenu mazuri, na bila shaka mthamini hili jambo la dini. Na makusudi ya hapa tunasema tunakaribisha mwaka mpya. Mwaka mpya, tarehe zetu za duniani sasa ni mbili tu. Tarehe moja anasema huu 2024, moja anasema 1446. Lakini watu wanajua tu, hawajui hii ina maana gani, hii ina maana gani. Ile 2024 ndio tunajua wengi, ile ni tarehe ya Kristo. Inamtangaza tangu kuzaliwa Isa bin Maryam, sio mtume wetu Isa. Sasa ile kwamba tangu azaliwe Isa mpaka leo ni miaka 2024. Sasa tarehe yetu ya Kiislamu hii huku 1446 wengi hawajui. Na ina sababu gani? Sasa hii 1446 tangu mtume amehama Maka kwenda Madina, kama ilivyoelezwa hapa habari ya kuhama. Alipokufa mtume tarehe hapana. Wakati wa Abubakar Siddiq hapana. Wakati wa Sayyidina Umar ndio akasema tuanzishe tarehe. Tarehe tuchukueje? Tuchukue tangu azaliwe mtume. Akasema hiyo tutakuwa tunawaiga wale wenzetu. Tuchukue alipokufa mtume, la kukufa hakutangazi kila mwaka, huzuni inakuja. Tutangaze mwaka aliohama mtume. Kwa hiyo 1446 tangu ahame mtume Maka kwenda Madina, tarehe yetu ya Kiislamu. Lakini wengi kumuuliza huu mwaka gani leo lini, alikwambia mfungo 4, mwezi ngapi? Mwezi 5 sijui 6. Mwaka gani? Hajui. Na akijua kumwambia 1446 maana yake nini hajui, kwa sababu Uislamu hatutambui. Hata mtu anakuandikia barua kukuelezea ni shughuli ya Kiislamu kama hii, na kuarifu bwana, shughuli ya mwaka mpya, shughuli ya Kiislamu yatafanyika tarehe kadha mwezi kadha 2024. Hasemi ile unatumia ile ya Kristo. Anasema yakrahu dinana wa yattabi qiblatana. Kwa Tumesahau. Hii lazima Waislamu tunapokaa hapa tunajua tunatangaza mwaka mpya. Mwaka mpya unaanzia mfungo 4 tangu mpaka leo 1446, maana yake tangu kuhama Mtume Maka kwenda Madina. Tukio hili lilikuwa kubwa hilo. Madina hawa Maka Waislamu mwanzo Maka walikuwa wameita bahari, wana mashamba makubwa, wana mifugo, wana majumba mazuri, lakini pakuja fitina ya kuwahama ende Madina, Mtume akamwambia alioamini ende Madina. Hakubaki mtu Muislamu hata mmoja, sio hama. Wameacha mashamba yale, wameacha majumba, wameacha mifugo, anaondoka yeye na nguo alizovaa tu, kwa sababu anamfuata Mtume Mwenyezi Mungu. Faraqul awtana raghbatan fi ma u'ida liman hajara al-kufr, wameihama miji kwa kutaka nini? Pepo. Sasa jambo hili ndio kwa kubwa, hata ile ya ayyuhalladhina amanu zimekuja baada ya kuhama Mtume. Alipokuwepo Mtume Madina, Maka hajahama, zikija aya zinasema ya ayuhan nas, hajawetu hawajaitwa enyi waumini, hawajaonekana kama waumini kweli kweli. Ya ayuhan nas, ya bani Adam. Lakini alipohama wakatupa miji yao, wakatupa mali zao, wakaenda kule hana chochote. Sasa kwa hao wameamini, ndio ikashuka ya ayyuhalladhina amanu, wamepandishwa cheo, wanaitwa waumini. Sasa tukio hili linatujulisha kwamba Waislamu wa mwanzo waliopokea hii dini walipata tabu kubwa mpaka kufilisika vitu vyao. Sasa hii imewekwa na kulihulisha jambo hili, kufanya mambo kama haya, unampenda Mtume. Akasema mwenye kufuata, mwenye kushika sunna yangu faqad habani, ananipenda. Wa man habani kana ma'a fil janna, anayenipenda nitakuwa naye peponi. Kwa hii ni mambo kama haya tusiyadharau. Maana kuja sikukuu nyingi tunahudhuria kwa wingi, lakini hazina faida. Hizi hapa thawabu, unataja hapa Mungu, namtaja Mtume, unataja historia ya Uislamu ulipopita. Kwa hiyo tuendelee na haya na tuwaombee dua wenzetu waliofanya hili. Mwenyezi Mungu awape nia waendelee kulifanya jambo kama hili. Kama hivyo, muda umekuwa mbali sana, saa dhuhuri shangia. Niseme jingine hapo lama ambayo tumeagizwa sisi viongozi wa dini, kila tunapokwenda tuzungumze habari ya maadili. Maadili yametoweka ya Uislamu katika dunia. Maadili yametoweka. Kwa hiyo serikali inasema nyie watu wa dini ndio mnao watu wengi mnao nyie. Kwa hiyo hubirini habari zenu, maadili yamepotea. Sasa imetokea vitendo vingi vibaya, ubakaji tele mene, kuliwati kupo. Halafu sasa hivi tena kunazidishwa tena, kunatakiwa na ndoa watu waoane sura moja, jinsi moja. Yako njiani anakuja mpaka dola kubwa zinasema nchi ikikataa utakuwa upate msaada. Kwa hiyo tuzungumze maadili. Maadili yanaanza nyumbani. Mtoto wako mwanamke anaondoka usiku anakwenda katika kesha, maadili. Maana kuna mambo yanachangia wale watoto kwa kufanya zinaa. Mtoto mwanamke anakwenda katika kesha, iwe maulidi, iwe ziara au nini, unaamini nini? Halafu mtoto mwanamke unampa simu, anaongea na nani? Halafu mwanamke huyo huyo utamwona anavaa nguo ambazo wewe hukumkatia, utamwona huyo huyo ana pesa. Hii yote na mzazi kunyamaza kimya, wewe mnachangia jambo lile. Kwa maadili yameondoka. Watu Uislamu wetu sasa uko nyuma kabisa. Wakristo wale wana maadili mazuri kuliko sie, hata katika kila jambo. Kwa hiyo wazee tufahamu kwamba maadili haya dini yetu ishikwe na maadili. Uislamu umehimiza watu kila jambo, bali zina wala takrabu zina. Sasa watu tele. Kwa hiyo haya maadili tujitahidi maadili vitendo hivyo. Mtu mwenye kufikiria hukumu, mtu akizini siku moja tu, hukumu ya Mwenyezi Mungu mtu yule apigwe mawe mpaka afe. Kama hakupigwa basi atangoja kiama. Siku moja mtu maisha anafanya hivyo hivyo. Halafu tena angalia katika kuliwati, mji mzima uliangamizwa kwa kufanya vitendo vya liwati. Sasa hivi ndio Waislamu, maana hayo anafanya na Waislamu. Na mengine kwamba hata watu kuingilia kinyume cha maumbile, hata mtu hata mkewe naye ni Muislamu. Haya matendo Ambayo tunataka sisi tuyapige vita. Na katika baraza zetu tukibaini mtu mkewe amwingilia kinyume cha maumbile kwa ushahidi ukakamilika, ile ndoa tunaivunja pale pale, hakuna swali. Ingawa usema kwamba haivunjiki ndoa, lakini kadhi ana haki ya kutizama uwezo, yani kulikemea jambo. Kwa hiyo hili sasa tumefikia hapo kwamba mtu akifanya tendo hilo kumwingilia mkewe kinyume cha maumbile, likafika kwetu tukapata uthibitifu. Maana kama ilivyosema bwana, ukitizama usoni tunajua kafanya kweli. Tukijua hilo kafanya kweli, ndoa ile tunaivunja na haramu tena na mkewe maisha.